Ripoti kutokea jijini Dodoma. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda amesema vyuo vikuu vyote nchini vinapitia mitaala ili kufanya mageuzi yatakayowezesha wahitimu kupata kazi kirahisi kutokana na mageuzi yanayofanyika katika sekta ya elimu hivi sasa, ambapo vyuo vitakwenda kujikita katika elimu ya amali kupitia kampasi za elimu ya juu ikiwemo vyuo vya elimu. Mkenda ameyasema hayo wakati akifunga mkutano wa mwaka wa pamoja wa tathmini ya sekta ya elimu 2023-2024 uliofanyika kwa siku tatu jijini Dodoma kuanzia Aprili 3 hadi leo Aprili 5, uliokuwa na kauli mbiu mageuzi katika elimu kwa maendeleo endelevu.
Chimbuko lake lilikuwa mwezi wa 4 tarehe 22 mwaka 2021. Kwa hiyo tutakuwa tunaadhimisha miaka mitatu ya agizo na ahadi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa Watanzania kwamba ametoka kuapishwa kuwa mkuu wa nchi yetu, akaahidi serikali anayoongoza italeta mageuzi makubwa ya elimu. Kwa kwamba tumemaliza kuwa na document ya mageuzi, hii ni kazi nyingi tuliyofanya wote mlioko hapa. Namuona Mia yuko pale amekaa. Na tulikuwa wote wakati wa mageuzi. Kwa naziona sura nyingi zilikuwa hapa. Kwa hiyo vile vile ngoja nitumie fursa hii kwa sababu ni forum inafanyika mara moja kwa mwaka kuwashukuru sana kwa kwenda pamoja na sisi mpaka kukamilisha document hizi ambazo sasa kazi iliyo mbele yetu ni utekelezaji. Kwenye hilo narudia tena na kwa dhati kabisa kumpongeza na kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Haya mageuzi tunayoanza nayo yanahitaji ujasiri mkubwa sana. Mageuzi haya matunda yake hayaonekani kesho, hayaonekani kesho kutwa. Ni mchakato ambao watu watakuja kuona faida yake kamilifu mbele sana ya safari. Kwa wanasiasa wanaofanya mambo ili washinde uchaguzi unaokuja, kwa wanasiasa ambao kuna mambo mengi ya kufanya, mengine ukijenga jengo linaonekana haraka, barabara inaonekana haraka. Kuna uchaguzi wa nini cha kufanya kwa rasilimali ambazo hazitoshi, kubadilisha mfumo ambao unachukua muda sana kuzaa matunda, na ukiwaeleza watu wanaweza wasielewe haraka, au kuelekeza rasilimali na juhudi zote katika kuweka miundombinu na vitu ambavyo vinaonekana haraka, vinakutangaza, vinakusaidia kwenye uchaguzi ujao. Hiyo ndio choice ilikuwa mbele yetu. Sasa 2014 tulikuwa na haya maamuzi yalifanyika. Tulikuwa wapi kutekeleza? Ukweli yanaogofya kufanya mageuzi makubwa hivyo. Sasa changamoto kwenye elimu ipo, bado ni mlima mkubwa, uongeze na mageuzi haya. Changamoto ya kujenga madarasa ya kutosha, changamoto ya kuhakikisha watoto wote wanapata elimu, kuondoa vikwazo ipo tu hata bila mageuzi haya. Kwa hiyo mtu mwingine yote unaweza ukaangalia sasa, ili dude ngoja niliache, liachie awamu nyingine itakayokuja. Ilihitaji uamuzi thabiti, ujasiri mkubwa wa mkuu wa nchi kusema, na alitamka hivyo. Maana sasa hivi Profesa Nombo na ndugu zangu wote mlioko hapa, tukitembea tunaambiwa Wizara ya Elimu imeleta mageuzi, tunapewa pewa maua na hatuyakatai katai sana. Lakini tarehe 22 Aprili 2021 mimi nilikuwa siko Wizara ya Elimu.
Profesa Nombo ndio ulikuwepo eh? Akwilapo, labda wewe maua unaweza ukabeba. Haya mengine tunabeba sisi, lakini kauli ile ilitolewa na mkuu wa nchi, rais wetu. Lilianzia juu, maelekezo, ahadi. Yeye alitoa ahadi kwa wananchi, halafu sasa maelekezo ya ndani. Kwa hiyo hapa tunapoanza bado safari ni ndefu, mlima ni mrefu, lakini kwa matumaini ambayo nayasikia kwa kweli ni kwa sababu ya maelekezo na ahadi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na ujasiri wa kutokusema hili dude ngoja niachie awamu nyingine, ngoja nipambane na mambo yaliyoko hapa. Sasa wanasema kwa msemo wa Kiingereza, a statesman, a politician focuses on the next election. A statesman or a stateswoman for that matter focuses on next generation. Mwanasiasa tu anaangalia uchaguzi ujao, nifanye nini kwa uchaguzi ujao. Kiongozi wa dhati mkuu anaangalia na vizazi vijavyo. Mageuzi ya elimu Tanzania ambayo ameanzisha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ameanzisha kwa ujasiri na anajua 2030 atamaliza kwa heshima kubwa sana uongozi wake, Mwenyezi Mungu mwema, na bado tutakuwa hatujaona kwa ukamilifu matunda ya mageuzi haya. Hakutaka kusubiri aseme acha atakayekuja baada ya 2030 abebe dude hili ili nihakikishe nafanya vitu hivi ambavyo mwakani tu kuna uchaguzi. Tumpe maua yake kwa kweli. Siku tunaenda kumpitisha kwenye mageuzi, maana alishatupa maelekezo na alikuwa anafuatilia mwenyewe. Alikuwa anafuatilia, na ndio siri moja ya kuona tulikuwa tunatangaza makongamano. Sasa alikuwa anafuatilia hawa askari wataalamu tu akatuandikia humo vitu vyao, wataalamu wafanye kazi lakini wasikilize watu. Baadaye hatua ilivyofika, kabla ya kusema sasa tunaweza tukasonga mbele, tukapata fursa ya kumuona. Tukaenda sisi na wenzetu wa TAMISEMI, tumefika Ikulu, baadhi ya wasaidizi wakasema rais ana mambo mengi, mna masaa mawili tu. Na sisi tulielewa mkuu wa nchi ni kila kitu, kila wilaya, kila mkoa, kila ubalozi, kila wizara. Tukaingia, tumekaa, akaingia. Tukasema sasa mheshimiwa, tumeambiwa labda kama masaa mawili tu. Akasema siku yote hii ni ya kwenu, take your time. Au sio profesa? Asema siku yote hii ni ya kwenu, take your time, nataka nisikie kila kitu, sio mnaniandikia muhtasari. Tukampitisha systematically, tukaanza na sera, tukapita pita pita. Mtu mwingine pale angechoka, ametulia, anasikiliza, anauliza maswali, uliza maswali, tukamaliza. Sasa mheshimiwa asema na mitaala haya, tukawasilisha mitaala. Baadhi yenu mlikuwepo hapo, naibu wa katibu mkuu mlikuwepo. Tukapitisha, tukamaliza. Akauliza maswali, akatoa maelekezo ya msingi, tukamaliza. Baada ya pale, nakumbuka kauli yake alisema, sasa haya mambo ni gharama kubwa, najua mtakuja sasa na bakuli kutaka hela, na mambo ni mengi yanataka hela, lakini hili ni jambo jema, twendeni tulimalize, tutekeleze, tutatafuta hela, tutalimaliza. Amekuwa akilizungumza mara kwa mara, anaongea tu msi elimu. Kwanza alisema nadhani tarehe 6 mwezi wa 4 pale Ikulu Dar es Salaam alikuwa anaapisha baadhi ya viongozi. Nadhani ulikuwa unaapishwa wewe mwenyewe, ulikuwa unaapishwa. Siku hiyo akawa anapitia kila wizara, wakati huo mimi niko kilimo kule, anachambua wizara moja moja, anasema kwenye wizara hii natarajia hiki, na ilikuwa live kwa kila mtu aliona. Sio mnasema tu tunamsifu tunamsifu, tunasema kitu ambacho kila mtu alikiona. Wizara hii nataka hiki. Alipofika elimu, sasa mnasikiaga watu wanasema unamchukua mtoto wangu anaenda anakaa shuleni huko miaka nenda rudi, akirudi hajui hali ya uchumi ya hapa na wala hawezi uchumi wa huko.
Kwa hiyo nataka Wizara ya Elimu ifanye mabadiliko, imwandae mtoto kikweli kweli, na mkisikia wazazi wanalalamika msipuuze. Alizungumza tarehe 6 mwezi wa 4, nakumbuka, Ikulu Dar es Salaam. Aliapisha baadhi ya watu akiwepo Profesa Carol Nombo. Siku hiyo alifanya mabadiliko kidogo, wakati huo ndio kaapa hata mwezi wa jeshi. Kwa hiyo alikuwa anazungumza, tuseme tu kwamba Akwilapo aliandika, lakini wakati huo Akwilapo hujapata fursa ya kuandika hiyo. Inaonekana alikuwa ni maono yake kwa muda mrefu ameyafanya. Na alisema hili kwa sababu hapa tulipo watu wengi wana matumaini makubwa, yanatuogopesha sisi wakati mwingine. Na leo nitalizungumzia hilo, tunajipangaje, kwamba tunataka kweli baada ya hapa tulipofika tutekeleze. Na najua nimewasikiliza hoja zenu na nimedokezwa watu wako concern kwamba tunaenda vizuri, lakini tunaendaje tusije tukarudi nyuma. Na watu wanasema mbona sisi tuna maamuzi makubwa tunafanya, lakini ikifika utekelezaji watu wanasema Tanzania bingwa kutunga sera, nchi gani kuiandika, afu ile nyingine inaanza kutekeleza, ya mwisho inamalizia sizitaji hizo nchi. Hili tumetunga sisi, tumeiandika, tutatekeleza na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakamilisha pasipo wasiwasi. Kwa hiyo nimeanza kwa kumshukuru sana rais wetu kwa maelekezo yake ambayo ametufikisha hapa, na tunajua chini ya uongozi wake tutatoboa, au vipi? Tutatoboa. Mnafahamu tumeanzisha utaratibu wa kuwa na vocationalized secondary education. Kwa kutakuwa na mikondo miwili, elimu jumla na elimu ya amali. Na maana ya amali ni ufundi na au ufundi stadi. Ufundi ndio nyundo hiyo, ndio spana, waya za umeme tunavyojua. Ufundi stadi unaweza ukawa ni mziki, michezo na vitu na kadhalika. Kwa hiyo mkondo huo tumeuanza. Tutakuwa na mikondo miwili. Tumeanza kidogo sana, shule 28 tu za serikali, nako tumeenda kufanya tathmini ya haraka haraka. Tumepata ripoti kuona tunakwendaje, na tutaendelea kufanya tathmini tuhakikishe tunaongeza mwendo. Sekta binafsi imechukua mwenge, imekimbia nao, iko mbele sasa yenyewe. Shule 68 za amali tayari zimepata kibali cha kamishna. Sekta binafsi, heko kwa sekta binafsi kwenye hilo, lakini tutakwenda zaidi. Tunajua tumeanza safari, wale wanafunzi walioko darasa la 3 sasa hivi mwaka huu wakifika darasa la 6 watakuwa wamemaliza elimu ya msingi, na ni mwaka huo wa 2027 itakuwa ni lazima kila mtoto akae miaka 10 shuleni. Haya ndio makubwa nayafahamu. Tunatekeleza kwa awamu ili tuhakikishe kwamba hatutaboronga njiani. Hayo mnayafahamu. Nimesikia kwenye azimio lenu kwamba mageuzi yasiishie huku chini, yaende mpaka vyuo vikuu. Kwa taarifa, vyuo vikuu vyote vinapitia mitaala. Tena tunao mradi wa HEET unapitia mitaala. Kuna Senate na tuna TCU, namuona na ndugu yangu pale kutoka TCU wapo wanaangalia ile mitaala, lakini wana maelekezo maalum. Kwa mfano, kampasi zote zinazojengwa mpya kupitia mradi wa HEET tunataka ziwe ni vocationalized university campus. Less academic, more vocational. Tuna campus katika mikoa 14. Katavi of course ni kwa upgrade, lakini tunakwenda na Mtwara, tunaongeza vile vyuo vya ualimu viwili. Mchakato unaanza kuangalia namna ambavyo vitakuwa ni campus ya moja kati ya taasisi ya elimu ya juu, lakini na vyenyewe vitakuwa vina focus kwenye amali elimu ya juu. Zamani tungeita advanced diploma, lakini hatutaki mtu anyanyapae mkondo wowote ule. Kwa hiyo tuko tayari itwe degree, lakini vocational one, na wanaomaliza kule watapata kazi kirahisi zaidi. Kwa hiyo nawatoa hofu tu kwamba swala la mitaala linapita sehemu zote, na moja ambacho mtakifahamu kupitia mradi wa HEET, sasa hivi vyuo vyote vikuu vimeanzisha kamati ya kuunganisha maeneo ya kazi na vyuo vikuu.
Kwa hiyo unafundishwa economics au unafundishwa labda commerce accountants, lazima wamesign makubaliano, mabenki labda, viwanda na kadhalika, ili kujenga maingiliano makubwa zaidi kati ya sehemu hizi. Kwa hiyo huko sitaki nirudie sana, nyie ni wataalamu na inawezekana mimi niko kati yenu, nyie na lunch, kwani nikikaa muda mrefu hapa mtaanza kununia bure. Sasa nachotaka kusema nyie kama wadau, nimewashukuru, naomba tuendelee kuwa pamoja. Tunawasikiliza na tunatilia maanani sana maoni yenu mlioko hapa na wale ambao hawakuweza kufika. Ahadi yetu ni kwamba tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja na kushirikiana sana.